Kanisa la Kristo na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni Pastor Joseph Kur. Na furaha sana kwa baraka za Mwenyezi Mungu kutupa siku hii, Jumapili hii ya tarehe 17, ambapo tuko tayari kusikia neno la Mungu. Naamini Mungu amekujalia wema na tutabarikiwa pamoja tunaposikia neno la Mungu na Bwana atatubariki. Basi wacha tuchukue nafasi hii tuweze kuomba ili tumkaribishe mtumishi wa Mungu. Mtakatifu Baba wetu, Mungu mwenye enzi na utukufu, tunachukua nafasi kukushukuru sana kwa sababu umekuwa mwema, umekuwa Mungu mwaminifu kwetu. Umetutunza, umetubariki. Na siku ya leo tuko chini ya neema yako, chini ya miguu yako, kutaka kusikia neno lako kupitia mtumishi wako ambao umemwandaa siku ya leo. Bwana wetu, tubariki kupitia neno lako, na sote Bwana tutembee na neno lako kwa wingi ndani ya maisha yetu. Pokea heshima na shukurani, mtumie mtumishi wako kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done.
Bwana asifiwe. Naitwa Reverend Gimnyigei. Leo nitaongea kuhusu maisha ya Mkristo mwaminifu katika wakati huu mgumu. Tunapoangalia Wakristo wengi sasa wameanza kuuliza maswali kuhusu Mungu, kuuliza kwa nini tumtumikie Mungu wakati mgumu kama huu. Nataka niongee kuhusu kwa nini Mkristo anastahili aonyeshe maisha ya uaminifu katika kumtumikia Mungu wakati huu. Na tunapoangalia hayo, kuna mambo manne ambayo ni muhimu kwa huyu Mkristo katika maisha. Ya kwanza, lazima ajishikilie mkononi mwa Mungu. Ili wakati huu inapokuwa ngumu, lazima amejishikilia mbele ya Mungu. Tukiangalia Ayubu, Biblia inasema hivi katika Ayubu 1 mstari wa 2, mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekefu na ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Hii ni maisha yake kabla ya dhiki, kabla ya maisha magumu katika maisha yake. Baadaye tunaambiwa kwamba yeye aliweza kuyapitia maisha magumu katika maisha yake. Hata ilibidi apoteze mali yake yote, ilibidi apoteze watoto wake, na ilikuwa maisha yake mgumu sana. Lakini katika maisha ya mtumishi huyu mwaminifu hakuweza kubadilika katika moyo wake. Aliendelea kusimama na kumtegemea Mungu na kumtumikia Mungu katika maisha yake. He was not crushed by those circumstances. Hakuumizwa, hakuona ni heri aache Mungu ama kumtumikia Mungu alipopoteza vitu kama hayo. Hata wakati mke wake alipomwambia umwache Mungu, hata wakati marafiki walipomwambia wewe umemkosea Mungu, wewe haufai mbele ya Mungu, ndio unayapitia hayo. Funzo ni kwamba God has given us many blessings for following him, but nowhere does he promise that life will always be smooth and pain free if we follow him. Ya muhimu ni kwamba tujue changamoto yatakuja katika maisha yetu, lakini je, tutasimama kwa wakati huu katika maisha yetu? Pili, tumtafute hekima ya Mwenyezi Mungu katika wakati huu. Tutafute hekima ya Mwenyezi Mungu katika wakati huu. When we are in a trial, it seems like it will never end. But God is a God of all time. He knows exactly how long our trials will take, and He will give us the strength we need to get through them. Mungu anayaelewa changamoto kwa mfano yenye dunia inapitia kwa sasa. Na hayo majaribu ambayo tunayapitia anayaelewa zaidi kutuliko. Sisi tunaweza jiuliza maswali. Sisi tunaweza acha kumtumikia Mungu. Sisi tunaweza acha moja mbili kwa sababu tumefiwa moyo kwa sababu ya hayo. Lakini Mungu anaelewa tutahitaji tufanye nini.
Yakobo 1 mstari wa 5 inasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa katika maisha yake. Na hiyo mstari ya 5 ukiangalia mstari wa 2 na 3 anaongea kutafuta hekima wakati wa majaribu, kutafuta hekima wakati wa dhiki katika maisha. Inasema nini? Sisi Wakristo kwa wakati huu mgumu tunastahili tutafute hekima ya Mwenyezi Mungu. Tutafute Mungu anasema nini kwa wakati huu. Daudi pia katika Zaburi 25 mstari wa 4 na 5 anasema hivi: He Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu na wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. Ilifika wakati Daudi alipokuwa akipitia changamoto katika maisha yake, yeye alifanya nini? Anasema, Mungu unijulishe njia yako. Hii inamaanisha kwamba huu ndio wakati wa kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Hii ndio wakati ya kutegemea hekima ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio wakati sana ya kukaribia Mungu katika maisha yetu, ili tuweze kuishi maisha ya kuweza kumpendeza yeye. Tatu, katika wakati huu maisha ya mtumishi mwaminifu lazima awe na imani kwa ukombozi wa Mungu. No matter how difficult our trials, the Lord is able to deliver us from them for his glory and our good. Haijalishi changamoto ambayo tunayapitia. Haijalishi, kwa sababu ukiangalia kwa sasa kuna challenges ambayo nchi zote zimeweza kupata na kuna challenges utaendelea kupata kama Wakristo. Muhimu ni hii: we need to be careful on how we define deliverance. Kwa sababu gani? Biblia haisemi ya kwamba Mungu ataturuhusu tuyapitie changamoto katika maisha yetu. Tunastahili tujue ya kwamba sisi kama Wakristo sio lazima maisha yetu tu yawe ya raha, sio maisha yetu lazima tu yawe nywee. Kuna wakati Mungu ataruhusu tuyapitie changamoto katika maisha yetu, na mfano ni hii. Ukiangalia God delivered John the Baptist, look at James and Paul by having their head cut off. So ukombozi ukiangalia kwa undani, inaweza kuwa kwamba Mungu anatukomboa kwa dhambi, lakini katika maisha yetu tunaweza kuwa tumeyapitia changamoto hata ile hali ambayo tunaweza poteza maisha. Kwa mfano, ukiona katika Timotheo wa pili 4 mstari wa 18, Biblia inasema Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Ukisoma mstari wa 6. Paulo hapa katika maisha yake aliyapitia changamoto, na wakati huu nikiongea ilikuwa imefika wakati wa kufa. Ndio unasikia anasema kwamba kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Lakini bado anasema Bwana ataniokoa kwa kila neno baya. Hii ni funzo kwamba Mkristo, kama umemwamini Yesu Kristo, unaweza yapitia changamoto including kufa katika safari yetu. Lakini je, utasimama katika kuhubiri neno la Mungu? Utasimama katika kuishi maisha ya kumpendeza Mungu? Paulo pia wakati alikuwa amehubiri injili ya Yesu Kristo na imefika wakati wa kurudi Yerusalemu, ukisoma katika Matendo ya Mitume 21, Roho ya Mungu ilikuwa inasema arudi ili aweze kupeleka injili iende sehemu ya Roma. Na hapo wenzake, ukisikia mstari wa 10, 21 mstari wa 10 katika Matendo ya Mitume, Biblia inasema basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo Akashuka kutoka Uyahudi. Alipofikia akautwaa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyofunga huyu mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. 12 inasema, basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Watu walimuongelesha Paulo asiende Yerusalemu, asiende kuendelea kuhubiri Injili kwa sehemu zingine ambayo Mungu alikuwa amepanga. Lakini Paulo anasema nini katika mstari wa 13? Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunifunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana Yesu. Niko tayari kuuawa, lakini ile sitayafanya ni kuacha kuhubiri neno la Mungu, ni kuacha kusimama na kukaribia Mungu. Hata haijalishi changamoto ambayo nitayapitia ni gani, nitasimama na Mwenyezi Mungu. Sijui kama mnajua Shadrach, Meshach na Abednego. Ukisoma katika Danieli 3 mstari wa 16 inasema hivi: ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, hamna haja kunijibu katika neno hili. Kama hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru hili iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wake, e mfalme. Tayari anasema kwamba tuna imani kwa Mwenyezi Mungu kwamba atatuokoa. Lakini napenda sana mstari wa 18. Anasema, bali kama si hivyo, ujue he mfalme ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako. Napenda vile Kiingereza inasema, even if it does not, we want you to know, your majesty, that we will not serve your gods. Hapa wanasema tuna imani Mungu atatuokoa, atatupea ukombozi kwa hili tanuru. Lakini hata kama hatafanya hivyo, hatutaweza kuabudu miungu. Funzo ni hii. Ukiangalia hii adui ambayo tunaita COVID-19 imetoka kwa nani? Answer haijatoka kwa Mungu, imetoka kwa shetani. Na wanasema hata pengine ni mtu ametumia mtu ama watu fulani fulani sehemu fulani. Huyu ni shetani kabisa. Lakini imetufikia. Na ukiangalia ya kwamba even the powerful nations like United States, nitasema kwamba imeweza kuhumble the leaders of those countries. They are really humble. Maana hii changamoto haina huruma. Haina huruma kwa wale wako na mali, haina huruma kwa wale hawana. Lakini answer ni hii. Katika wakati huu, je, tutakuwa waaminifu kumpenda Mungu katika maisha yetu? Katika wakati huu tutakuwa waaminifu kukaa na Mwenyezi Mungu katika maisha yetu? Answer ni hii. Serikali imetupea masharti ambayo tunastahili tufuate, tuyafanye hivyo. Kwa sababu gani? Ilifika pia wakati mmoja Isaya, Mungu anawaambia Isaya katika 26 mstari wa 20. Isaya 26 mstari wa 20. Njooni watu wangu, ingieni wewe ndani ya nyumba ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyumba yako, ujifiche kitambo kidogo mpaka ghadhabu hii itakapopita. Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuadhibu wakao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ansa inasema kaeni katika vyumba vyenu. Stay home. Ili wakati hii hasira, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu kwa dunia, kwa sababu kwa njia moja au nyingine tumekosea Mwenyezi Mungu, anasema kaeni hili isipite nanyi. Tutii masharti. Kwa sababu gani? Inaweza pita na sisi hii hasira ya Mwenyezi Mungu. Lakini yote tusiache kumtumikia Mungu. Mwisho, tuwe wakarimu. Paulo anaambia kanisa la Wakorintho, kanisa ambayo wanasema ilikuwa katika nchi kuu, pengine kama Nairobi ama Mombasa mahali kuna raha. Na kulikuwa na usherati katika hiyo town ambayo Corinthian Church ilikuwa. Lakini anafunza kuhusu ukarimu. Maana hii kanisa haikuwa na ukarimu wa kutosha. Akatumia makanisa ya Makedonia, makanisa ambayo pia walipitia changamoto mingi katika maisha yao, lakini katika maisha yao walimtumikia Mungu. Inasema nini? Tena ndugu zetu, tawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Katika dhiki nyingi, katika wakati walipitia changamoto nyingi, wakawa na utajiri wa ukarimu. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili ya kuwahudumia watakatifu. Ili kanisa walipitia changamoto katika maisha, lakini walikuwa na utajiri wa ukarimu. Ninaamini ya kwamba sisi Wakristo wakati huu tusiwe na sababu ya kutomtumikia Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Mimi ni mwalimu wa neno. Ninakaa karibu na wachungaji kila siku na kila wakati. Na kuna wachungaji wakati huu wanalia. Nashukuru kanisa letu la A.I.C Naisambu. Nyinyi mmefanya kazi muhimu sana na tunasema Mungu awabariki. Lakini kuna wachungaji sehemu tofauti kabisa, tangu hayo maneno yaje wamepitia. Lakini angalia hii kanisa ya Makedonia, waliyapitia, lakini walisimama na watumishi wao kwa wakati huu. Tusimame katika kuwa wakarimu katika kutoa. Ukisoma katika Mithali 19:17 inasema, amurimaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Tukiwahurumia maskini, yani moyo wa ukarimu kwa wakati huu, tuwasaidie wale hawana, kwa sababu tunamkopesha nani? Mwenyezi Mungu, na anasema atatulipa yeye mwenyewe. Hii ndio wakati wa kusimama na kufanya kazi ya Mungu. Mwisho ukiangalia Yesu alivutiwa na moyo ya mama mjane ambaye alikuwa maskini. Biblia inasema Jesus looked up and saw. Yaani nilijaribu kuona, anasema yeye aliona wakati watu walikuwa wanatoa sadaka, watu wanamtolea Mungu, na akavutiwa na huyu mama ambaye alitoa kwa ukarimu. Biblia inasema katika Luka 21 mstari wa kwanza, akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamuona kwa macho yake mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi. Tujitoe kwa kazi ya Mungu, tusimame na kwa kazi ya Mungu, hasa wakati huu mgumu. Kwa sababu gani? True generosity does not come from our excess, it comes from our sacrificial hearts. Moyo wa kujinyima kumtumikia Mungu wakati huu. Mbarikiwe katika maisha yetu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunapoangalia maandiko, umetupea himizo ya kwamba tunastahili tukushikilie kwa wakati huu. Tunastahili tutafute hekima kutoka kwako Mwenyezi Mungu. Na tunastahili Mwenyezi Mungu tuwe na imani katika wokovu wako. Na zaidi ya yote tuwe wakarimu katika wakati huu. Naomba hili sisi tuonyeshe kweli, kwa sababu unasema katika siku za mwisho hayo yote yataonekana. Tunapofanya kazi ya Mungu kuna mahali tunaweka. Tusife moyo. Kuna Wakristo ambao wamekufa moyo kwa wakati huu. Naomba waongeleshe, wapate moyo wa kukutumikia zaidi na zaidi hata kuliko siku zile zingine, kwa sababu tumeonyeshwa makanisa ya Makedonia ambao waliyapitia changamoto nyingi katika maisha yao, lakini hawakukosa kutumikia. Utubariki, utuongoze katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.